Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi tunaelekea moja kwa moja katika hafla muhimu sana. Niko na mwanauchumi ambaye si mwingine ni ndugu yangu Davis Kambale Tayo, ambaye atakuwa anasaidia sana kufafanua zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wabunge washamaliza majukumu yao, wanasubiri tu pale uzinduliwe rasmi. Nimekupa picha za mapema kama mwelekezo wangu anaweza kutuonesha za hali ilivyo, ni kwamba alikuwako ni picha ukiangalia watu wakijaribu vyakula vya wafanyabiashara wadogo wadogo, wakipata taswira kamili ya nini kinachoendelea. Maanake wale ambao wamewekwa bidhaa zao pale ndio wale ambao wanakusudiwa kusaidiwa na kuimarisha uchumi. Kabla tuelekee kule, Bwana Davis, karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Wabunge tayari wamesema mfuko ule wa hazina wameidhinisha kwamba shilingi bilioni 50 hapo ndani.
Yes.
Unapokeaje kwamba ni kitita ambacho kitatusaidia ama ni kitita kimtazamo wako kwamba kingependa kiongezwe zaidi?
Asante Rashid kwa kunikaribisha huku na kwa Royal Media. Kwanza ningependa tu appreciate, ni ruhusu nichanganye Kiingereza na Kiswahili.
Naam.
To appreciate, tukisema 50 billion tunaongea kuhusu nini? Ningependa tu kukumbusha Wakenya kwamba mwaka uliopita ile hazina ya CDF ambayo tunaijua sana ilipewa 41.7 billion. Hiyo ni CDF ya Kenya nzima.
Naam.
Hivi leo ikiwa mtu anataka kuanzisha benki yake, ile capital inafaa kuwa nayo ni 1 billion.
Peke yake.
Okay. Haya, tena ukiangalia hii 50 billion kama leo ingetolewa igawanywe kila mtu Kenya nzima apate watu 40 million vile tunaambiwa, kila mtu angepata 1250.
Naam.
50 billion ukikompea na zile pesa kaunti zote zinapewa, ule mgao ni kama 407 billion. Unaona ni kama almost a quarter, half of a quarter ya hiyo pesa yote ambazo kaunti zinapewa. Kwa hivyo kile ningependa tujue ya kwamba hii 50 billion ni pesa nyingi mno na lazima zitakuwa na impact kubwa sana katika uchumi wa Kenya. Na sasa tuwe tayari kwa sababu bunge ishafanya kazi yake. Mheshimiwa Rais vile alivyopeana ahadi yake ni kama ametimiza, na ameanza na wale wadogo. Yani ile hiyo mambo yake ya bottom up ni vile anavyofanya. Kwa sababu anaanza na ile personal financing, anaanza na individuals ambao wataweza kuanza kuaccess. Tunaona tayari wameanza kusema itakuwa kwa technology, na si lazima uwe na smartphone, utakuwa una dial tu the star 254 hash unafika hapo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kusema kweli historia ya Kenya ya mambo ya uchumi na biashara itagawanywa before Hustler Fund na after Hustler Fund.
Na nafikiri umeweza kuzungumza kwa sababu nafikiri wakati mwingine watu walikuwa wakiskeli swala walikuwa wanalichukulia kimtazamo wa kisiasa, kwamba pengine ni kitu kinatumiwa tu kuwavutia wapiga kura. Umesema kwamba shilingi bilioni 50 ni sawa na kusema nchi yetu imepigwa je kwa kiasi kikubwa ni kuwa na zaidi ya benki 50 ambazo zimeweza kuwepo, kumaanisha kwamba hii ni pesa ambayo inaweza kutusaidia kama taifa, na kama unavyosema mtandao wa kijamii *254# kwa mtandao wote ule kwa simu unayotumia uende.
Sana. Kama benki 50 mpya zinafunguliwa leo.
Lakini amesema kwamba ukiingia pale ndani utaona kwamba kuna vitengo vinne. Kwanza ni ile wewe mwenyewe binafsi kama mfanyabiashara.
Yes.
Alafu akasema kwamba kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, alafu kuna wale ambao wanaanza, kwamba utakuwa unaangalia maelezo ya kila kifungu alafu ujue wewe una qualify wapi kuweza kupata. Je, hii unadhani itasaidia ama itawanyima wengine ambao walikuwa wanafikiria kwamba hii Hustler Fund ambaye yupo katika hizi 4 category hawezi kuwa amefaidia kwa njia moja ama nyingine?
Unajua hii mambo yote ni mambo ya livelihood. Kwa hivyo ukisha hitimu, ukimaliza shule, kutegemea wazazi, ukimaliza huwa una machaguo mawili. Either uandikwe kazi ama ujiajiri.
Ama hujajibu?
Ikiwa utaandikwa kazi, lazima upeleke CV yako, usome, ufanye, yani uangalie umehitimu wapi upewe kazi. Vivyo hivyo hata kwa biashara. Huwezi sema unaanzisha tu biashara. Lazima useme unafanya biashara gani, ni nini kinahitajika na mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo mipangilio itasaidia kwa sababu itafanya watu wafikirie kabla ya kuchukua hizo pesa. Na kumekuwa na maonyo ya kwamba hizi pesa si za kutumia tu, si za bure, ni pesa za kufanya biashara. Kwa hivyo nitaambia watu ingia hapo kwa uangalifu, kuwa na wazo lako kabisa la biashara, jua ni nini unataka kufanya. Kumekuwa na tetesi kwamba saa ingine labda hizi pesa ni kidogo, lakini ningependa kukumbusha watu kwamba Wamekuwa encouraged waangalie hiyo kitu kama group, si ndio? Umoja ni nguvu. Mkishikana kama watu wanne watano, kwa mfano, kila mtu achukue 10,000 10,000, mnaweza anzisha biashara pamoja. Kisha ile biashara inavyokuwa, mwende mkijigawanya, kila mtu aende kivyake. Kwa hivyo maelezo ni vizuri kwa sababu kitu kibaya sana katika hii mambo ya kukopa ni uchukue pesa kisha ujikute ulikula nazo nyama ama ulifanya nini na hukutumia katika ile biashara, kwa sababu ukitumia kwa biashara utaweza kutengeneza mapato na yale mapato utatumia tena kulipa zile pesa.
Kuweza kulipa hizo pesa. Naam, kwa sababu nafikiri kuna vitu umeweza kuzungumzia kwamba kwa shilingi 500 kama zile personal loans mpaka shilingi 50,000.
Yes.
Na ukiangalia na zaidi, na sasa hivi ni kwamba riba yake 8% lakini kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Afueni kubwa sana kwa wafanyabiashara.
Ni very affordable. Ni very affordable sababu hii inasemekana kwamba ukichukua shilingi 100 ukae nayo mwaka mzima, utarudisha hiyo 100 na shilingi 8 juu. Ukikatakata hiyo shilingi 8 kwa siku ni 0.02%. Kwa hivyo ni pesa ambazo ziko affordable, kusema ukweli.
Ziko naweza kueleza.
Yes.
Naam, wanasema kwamba ukisha kuwa umefaulu kupewa uno mkopo, kuna asilimia fulani ambayo inatumwa moja kwa moja kwa simu yako ya mkono. Umeweza kueleza.
Yes.
Na hapa nitakufafanua. Anasema kuna asilimia fulani inawekwa kama akiba. Kama labda kama nimepitia kwa haraka haraka nikaangalia kama akiba, na itakusaidia pia katika makato yale ya hazina ya bima ya afya na vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yes.
Hebu fafanua kwa mtazamaji, kwa sababu mtazamaji anaona kwamba kama nimetaka mkopo nipewe mimi mwenyewe yote asilimia yangu 100, mbona naambiwa nyingine nitaikewa, nyingine nakwenda akiba na tozo zingine ambazo serikali itakuwa inazihitaji kusukuma gurudumu la taifa.
Kuna discussion inaendelea katika nchi kuhusu saving. Na nafurahia sana kwa sababu imekuwa ni kama integrated kwa mambo hayo yote ya Hustler Fund. Hustlers inafaa tuanze ku save pesa. Na ku save pesa unafanya kwa njia nyingi, na njia moja ni hiyo ya pesa zako kukatwa kabla hujazipata zote. Kwa hivyo zile pesa ambazo serikali inakusaidia kuziweka katika hazina ile ndizo hata kesho zitatumika kusaidia mahustlers wengine. Na wewe sasa ile umechoka na biashara yako haina, yani huwezi kuendelea na biashara yako, tayari utakuwa umefanya savings na zitaweza kusaidia kwa siku za usoni. Kwa hivyo ni njia moja tu ya kusaidia wananchi waweze kuwa na savings katika serikali, katika NSSF. Itakumbukwa ya kwamba wafanyikazi ambao wameandikwa kabla mishahara yao iwafikie, hiyo deduction ya NSSF huwa inakatwa pale. Kwa hivyo swali imekuwa hawa ambao wako self-employed wataengezwaje katika hii savings program? Na hii ni njia moja ambayo itawasaidia hawa kuwa na savings zao, na ni kitu kizuri sababu saa ile umezeeka ama saa ile umeumia na unajua una kitita chako mahali, unasema akiba haiozi, hata ikioza hainuki, inasaidia.
Kabisa. Na hapa kuna mfano umeweza kufafanua Bwana Davis kwa faida tu ya mtazamaji. Umetoa mfano katika maelezo ya mfano mtu akiwa mfanyabiashara amekopa shilingi 1000. Wanasema kwamba shilingi 50 ambayo ni 5% hiyo ya shilingi 1000 itakwenda moja kwa moja katika hazina ya hiyo account, kama inavyoeleza kwamba asilimia 35 ambao ni shilingi 35 ambao ni asilimia 70 itakwenda moja kwa moja katika ile account ya ile bima ya uzeeni ambayo ni pension account ambayo unawekewa hapo ndani.
Yes. Yeah. Yes. Yeah, yes. Yeah.
Alafu anasema asilimia shilingi 15 ambayo ni asilimia 30 itakwenda moja kwa moja kwa ile akiba ya muda mfupi ambayo anasema ni short term saving.
Short term, short term.
Kwa hiyo maanisha kwamba shilingi 50 zitakuwa zinaingia kwa bima kutoka kwa ile shilingi 1000 uliyopata.
1000.
Kwa utapata shilingi 950, 50 umeweza kuwekewa bima.
Yeah.
Je, ni katika hiyo 50 ambayo ndio itakusaidia pia wewe kulipa hizo tozo zingine ambazo tunazungumzia, ama itakuwa inamaanishaje?
La hasha.
Ama ile ni hazina tu ya
Hiyo ni hazina. Hiyo hata nikiangalia mimi mwenyewe ni kama serikali imekupa, kwa sababu ni hazina yako.
Naam.
Na haijakupa tu, kuna ahadi nyingine mbele wanasema katika kila shilingi ambayo, katika kila shilingi mbili mtu ataweka, serikali itaongeza shilingi moja.
Unaona? Kwa hivyo hizi si pesa ambazo zinarudi kwa serikali, ni wewe umewekewa, ndio kesho ikiwa kuna shida katika biashara yako na unataka kutumia savings utaweza kupata pale mbele. Na kitu kingine ambacho tunafaa tujue ni kwamba kama nchi savings zetu ziko chini, na rais alipochukua mamlaka alisema anataka ku encourage watu kufanya savings, na akifanya savings itamaanisha kwamba wakati serikali iko na projects kubwa kubwa haitaenda huko nje kuomba pesa, hata private sector haitaenda huko nje kwa nchi zingine kuomba pesa. Pesa zitakuwa papa hapa katika pension funds, na pension funds wataweza kufinance infrastructure projects za nchi hii. Sasa hizi tunataka kuangalia mambo ya affordable housing, pesa zitatoka wapi? Kwa hivyo hizi savings ambazo zinaanza kufanywa kutoka kwa mahasla na pia kutoka wale ambao wako employed zikiongezeka, sasa kama nchi tutakuwa na savings pool kubwa na tutaweza kufinance mambo yetu wenyewe. Katika hiyo discussion hata ya affordable housing, wale wako katika sekta ya pension wanaongea na serikali wakisema wako na pesa almost 1.3 trillion ambazo wanaweza ziwachilia zikatumika papa hapa nchini kujenga hizo nyumba. Kwa hivyo hii mambo ya savings ni vizuri watu wafundishwe, na inakuwa vizuri sababu ukisave unajisaidia na unasaidia nchi pia.
Unakuwa na akiba ingine kwamba kesho uweza usikope ukatumia akiba yako kuendeleza shughuli zako.
Kabisa.
Kuna vipengee kama vinne ambao nataka tuweze kuvifafanua Bwana Davis Tayo. Katika maelezo yao walikuwa wanaeleza kwamba je, unaweza kutoa pesa za unaweza katwa pesa ya kushughulikia loan ile ambayo unaweza kuitafuta, ambapo wamesema kwamba processing fee hakuna, kwamba hiyo hakuna, ukiitisha utapewa. Na akasema kwamba katika ile pesa ambayo utakuweza kuitisha na imekubaliwa, asilimia 95 inakwenda moja kwa moja katika simu yako ya mkono, katika pesa yako, alafu asilimia 5 ndio ile inakwenda katika akiba. Umeweza kueleza vizuri, hilo limeeleweka. Lakini akasema je, kama nimekopa kiholela holela, umeelewa?
Yes.
Je, pesa inaweza rudishwa? Na wakasema kwamba ukikopa kiholela holela na ukatumia kiholela holela mkopo wako pesa, lakini itabidi tu uendelee kukopa, huwezi kukimbia mkopo, lazima ukope. Na je, vipi naweza kulipa mkopo wangu? Anasema kwamba kupitia ile simu yako unaweza kulipa, lakini kuna kipengele nataka kufafanue.
Ile simu yako.
Wakasema je, naweza badilisha namba ama nikabadilisha namba yangu ya simu alafu nikachukua mkopo huo nikautoa kutoka kwa namba hii nikaupeleka kwa namba ile nyingine? Hapo wamesema hilo haliwezekani. Fafanua.
Sasa unajua, inafaa tu ujiulize kwa nini unataka kubadilisha namba yako, kwa nini? Hapo inaonekana watu wana mchezo, wanaleta mchezo kwa kazi. Na ndio maana
Labda ile namba nyingine unajua kwamba inaniingizia fulusi kwa mambo yangu mengine, kwa hiyo unajua kwamba itakuwa rahisi mimi kukatwa pesa zangu kupitia namba ile kuliko hii ndio uchukuliwe.
Napenda tu nikuchekeshe kidogo Rashid. Sasa hizi kama nataka kutumia pesa, unaniambia haraka haraka, usitume kwa hiyo, acha nikutumie kwa ile namba, ile namba utanitumia.
Naam.
Kwa sababu gani? Sababu watu wanajua wamefanya mambo fulani katika ile namba, labda wako na deni pale na pesa zikienda pale zitakuwa na shida. Kwa hivyo mimi ningeambia watu tuwe tu waaminifu.
Kwa ni kama unasema Davis, kama nimekusoma ni kwamba wamejifunza kutokana na jinsi Wakenya walivyokuwa wameishi na mikopo wanaichukua kwa njia ya simu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa wanajaribu kuzuia huo ukora ambao baadhi ya Wakenya wanaufanya.
Wanazuia hiyo. Ni kweli. Na hata kwa hao telcos walikuwa wametoa makataa ya watu kuregister simu zao. Kwa hivyo hiyo simu, hiyo namba ya simu ni wewe. Kwa sababu kule katika database, kumbuka hakuna mahali utasign. Hakuna mahali utaenda ofisi ya tuseme nataka Hustler Fund. Ni wewe mahali popote ulipo na simu yako utafinya na hizo pesa zitakuja. Kwa hivyo lazima kuwe na hiyo strictness kwamba ile namba ambayo umetumia na lazima ikuwe registered kwa either Telkom ama Airtel ama Safaricom, ijulikane huyu ni nani. Nakumbuka pale tulikuwa tumeupload mpaka ID zetu nini na nini. Kwa hivyo hiyo information yote iko pale. Kwa hivyo kubadilisha naona si vizuri.
Wale walipokuwa ni kwamba kwa Wakenya wajue kwamba kwa nambari ambayo utachukulia nayo mkopo ndio nambari ambayo itakuwa lazimu ulipe mkopo wako unapokwenda na biashara, lakini huwezi kusema kwamba natoa namba hii nichukue namba nyingine. Kumalizia kabla tuende mashinani kuchukua maoni, amesema kwamba mmoja alikuwa katika maswali alikuwa anajibu wenyewe katika mtandao ni kwamba je, mkopo wangu unaweza wao wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha kwamba kimu mahitaji yangu mengine ya kimkopo. Nilikuwa nazuia kwamba labda kwa Kiingereza ni kwamba anasema will the loan automatically clear other loan obligation I have on the phone? Na hapa asema no.
Lakini hapo kuna
Maanake hapa imenichanganya, anasema no it will not. How?
it's yes and no. Pesa zikishakuja kwangu ni mimi nitaamua nitazitumia vipi, si ndio? Nikitumia vibaya najenga shida juu ya shida, nikitumia vizuri nitumia vizuri. Kwa hivyo kwa mfano, nilikuwa na biashara yangu ya kuuza mboga. Nilichukua loan kwa one of these apps na inanisumbua, na nilitumia hizo pesa nikaziweka kwa biashara. Kwa akili yangu mwenyewe, sio serikali inasema sasa, kwa akili yangu mwenyewe, kama nilikuwa na deni la 700 hapa ama 10,000 ambazo kila siku napigiwa simu naona inanisumbua, mi basi nitakwenda kwa Hustler Fund pale nichukue nitoe hawa katika akili yangu, si ndio?
Nichukue izibe huko
Sasa mimi nitajua hili deni langu at 8% per annum sasa liko kwa Hustler Fund.
liko huko kwa hazina.
Kwa hivyo ile gharama ya juu nilikuwa nalipa kama 5% per day, hiyo imepotea, si ndio?
Na wao wanasema hilo haliwezekani.
Nimejitolea. Ndio sema sisemi.
Nasema kiwao wanasema kwamba hii ni mtihani kufanya hivyo.
Ndio nasema mimi sisemi serikali inasema, nasema wewe kama mfanyibiashara, ikiwa kuna mahali kwengine unaweza pata mkopo katika atachipa loan, na ni kweli unatumia katika biashara, na zile pesa ulichukua kweli ziko kwa biashara, si dhambi, yani ni wisdom, si ndio?
Si dhambi.
Yani ni akili yako utumie, ujue mimi nataka kurefinance zile obligation niko nazo, lakini usichukue hizo pesa kwenda kutumia vibaya. Ni kwa biashara bado, ni vile sasa umepata 10,000 lakini iko cheaper, si ndio?
Naam.
10,000 cheaper, so chukua hiyo cheaper, toa ile expensive, endelea na biashara yako, endelea kulipa huko
Baki na hii. Kukatwa huku ni rahisi kuliko kukatwa kule ambako kwako kuna gharama.
kweli. Na unaona wanatafuta startup, wanataka existing businesses. Kwa hivyo kwa existing businesses lazima kutakuwa na hiyo watu kutoa zile loan ngumu ngumu, wachukue hii rahisi na maisha yaendelee vizuri.
Sasa tutaweza kufafanua zaidi, nafikiri kwamba ni swala muhimu, maana kuna mengi ambayo yamefafanuliwa hapa na tutakuwa tunasaidiana na mwenzangu ambaye ni mwanauchumi studioni Davis Kambale Tayo iza afafanue zaidi, lakini ukweli kwamba shilingi bilioni 50 tayari ziko tayari kuchukuliwa na wewe ambaye unataka kuimarisha biashara. Yapo masuala ya kuzingatia katika vitengo vile vinne. Ingia, bonyeza nyota 254 alama ya reli, alafu fanya mambo haya. Kwa Kiingereza ni *254#. Najua kuna watu hapa studioni washabonyeza, kisijajua walikuwa kwa wanaangalia tu ama labda ndio washaanza, maana pia wao ni wafanyi biashara kwa vitu vyao vingine nje ya studioni. Tuelekee Samburu ambao tuweze kupata maoni kuhusiana na wananchi ambao pia walikuwa wanasubiri hazina hii.